Habari ya wakati huu mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana ikiwa leo ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Karibu sana nipate kukujuza yale ambayo yamekwisha kuandikwa kwenye gazeti lako la Daily News, lakini pia gazeti la Habari Leo. Zipo habari nyingi sana ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yako, lakini kubwa ni kuhusiana na kuapishwa kwa baadhi ya viongozi, ambapo Mheshimiwa Rais hapo jana alipata kuwaapisha baadhi ya viongozi kama ambavyo inaonekana kwenye gazeti lako la Daily News, lakini pia matamko ya Mheshimiwa Rais kwa baadhi ya viongozi wanaohusika na masuala ya mikopo kwa wanufaika wa mikopo wa elimu ya juu, wanafunzi wa vyuo vikuu. Hiyo pia limo kwenye gazeti lako la Daily News kupata nakala yako ya siku hii ya leo. Lakini waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Kigwangalla amesitisha operesheni ya kuwaondoa wafugaji ambao wameingilia katika maeneo ya hifadhi, amesitisha kwa muda. Habari hiyo tayari imo kwenye gazeti lako la Daily News, ukipata nakala yako ya siku hii ya leo. Lakini pia kuhusiana na mradi wa ukanda maalum wa kiuchumi kule Bagamoyo, imezungumziwa umuhimu wake kwa hapa nchini Tanzania. Nakala ya gazeti la Daily News siku hii ya leo, ukisoma undani wake basi utaweza kuipata kwa uzuri zaidi taarifa hiyo, na kama ambavyo unaona muonekano wako ya gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo katika kurasa zake za mbele. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Daily News kubwa ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kama unavyoona kuna Emmanuel Okwi lakini pia Ibrahim Ajibu. Leo ndio leo na mchezo hapo baadaye katika uwanja wa Uhuru. Basi cha msingi ni kupata nakala yako tu, imeandikwa kwa uzuri zaidi. Lakini pia ipo taarifa nyingine ya kuhusiana na viongozi wale ambao wanashikiliwa kule mahakamani, viongozi wa zamani wa TFF. Kipi ambacho kimejiri? Basi Daily News imekwisha kuandika taarifa hiyo, cha msingi ni kupata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Niachane nalo sasa gazeti la Daily News, mtazamaji wa Daily News Digital, nielekee kwenye upande wa gazeti la Habari Leo ambapo pia zipo taarifa nyingi sana. Lakini kubwa kama ambavyo unapata kuona hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha mafuriko, namna ambavyo mvua ilivyonyesha kwa siku tatu mfululizo. Habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi kwenye gazeti lako la Habari Leo ambapo inaonyesha pia majanga mbalimbali yanayotokea kuhusiana pia na uharibifu wa miundombinu. Pia lipo kwenye gazeti lako la Habari Leo ukipata nakala yako ya siku hii. Lakini Magufuli acharuka mikopo ya wanafunzi. Habari hii ipo kwenye gazeti la Habari Leo, kusoma kurasa zake katika gazeti la Habari Leo siku hii ya leo. Lakini maisha ya bilionea Set wa IPTL hatarini, puto tumboni, laisha muda. Habari Leo linayo taarifa hiyo, ukipata nakala yako kwa siku hii ya leo kama ambavyo unapata kuona muonekano wake. Lakini kuna habari nyingine inahusiana na mvua nyingine kubwa yaja, nyumba 700 bado zazingirwa na maji. Habari hiyo ipo kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukipata nakala yako siku hii utaweza kusoma kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nyingine inahusiana na Mpina hapa kujiuzuru, Kairuki ajijia juu Stamico. Habari hiyo ipo kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kama ambavyo inapata kuonekana siku hii ya leo. Upande wa michezo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limekwisha kuandika kuhusiana na mchezo wa leo ambapo ni Cheche Yanga na Simba. Habari hiyo ipo kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukipata nakala yako. Lakini pia ipo habari picha ambayo inamuonyesha Ibrahim Ajibu pamoja na Emmanuel Okwi, ambapo hii leo mashabiki wengi wamekuwa wakiwazungumzia sana kuzibeba timu zao. Lakini usajili pia Kia Marathon Jumatano. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linayo tayari taarifa hiyo, cha msingi ni kupata nakala yako siku hii ya leo. Nje na hizo kuna habari nyingi sana za kiuchumi pamoja na makala mbalimbali ambazo zimeandikwa na waandishi wenye weledi wa hali ya juu katika masuala ya uandishi wa habari. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Kalaita. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Zimo habari nyingi sana tunakuwekea huko pamoja na matukio. Hasa mashabiki wa Simba na Yanga, tukutane Uhuru hii leo ambapo cheche zinakwenda kuwaka